Biblia inasema alituokoa ili tupate kuwa watumishi wake. Naomba unielewe vizuri jioni ya leo. Hapa kuna mambo ambayo ni madogo sana lakini yanasaidia utumishi. Tuko pamoja? Yatasaidia sana. Ndiyo yaliyonisaidiaga mimi na yananisaidia mpaka kesho. Toka mimi nimeelewa mstari huu wa 29 wa Mambo ya Nyakati, ndiyo siri yangu. Nafikiri tuko na ninyi muda mrefu, sifanye kazi kwa kujipurukusha au kwa ulegevu. Sina muda ule, sababu najua aliyeniita. Bwana asifiwe sana. Namjua, namjua, na muda wake upo ambao masikio ya watu yatawasha. Bwana asifiwe sana. Ni muda tu, hawai wala hey, wewe ndio unaanza kuona, unaanza kuhesabu miaka yako. Yeye ni Bwana wa majira na Bwana wa nyakati. Ndio maana miaka na nyakati kwake havipo, anatenda kwa muda atakalo. Aliahidi toka Mwanzo 3:15, uzao wa mwanamke utaponda kichwa za uzao wa nyoka. Ikaja kutimia kwa mwanamke mmoja bikira anaitwa Mariamu. Baada ya miaka mingapi? Ajua mwenyewe. Kwa nini akufanyaga pale pale mambo yaende? Anafanya kwa wakati wake. Bwana asifiwe sana. Nasema Bwana asifiwe. Sasa wanasema hivi, kusudi kuu la Mungu la kukuokoa ni ili upate kumtumikia. Watu wengi wanafichwa na ukweli huo. Ukauliza kwa nini umeokoka, jibu rahisi utasikia ili niende mbinguni. Hiyo ndio jibu rahisi ambao mtu anapojibu hivi anahisi kweli anaelewa anachokisema. Lakini ukasoma Biblia, Mungu hajatuokoa ili twende tu mbinguni. Hapana. Ametuokoa ili tumtumikie, kisha ndio tukakutane naye mbinguni. Kwa hiyo lengo la wokovu ni kutumika. Bwana asifiwe sana. Nasema Bwana asifiwe. Naomba unielewe vizuri. Wanasema hivi, sababu Wakristo wengi hawana maarifa hayo, ndiyo sababu wamekuwa walegevu na wavivu katika kumtumikia Mungu. Mungu amekuokoa, Mungu ameniokoa, Mungu ametuokoa ili tupate kumtumikia maisha yetu yote ya hapa chini ya nini? Ya jua. Bwana asifiwe sana. Soma Biblia Kutoka mlango wa kwanza mstari wa 8 mpaka 14. Ukasoma Biblia Kutoka mlango wa kwanza mstari mdogo wa 8 mpaka 14. Biblia inasema, basi akainuka Farao mpya kutawala Misri asiyemjua Yusufu. Akawaambia watu wake, angalieni watu wa wana wa Israeli ni wengi tena wana nguvu kuliko sisi. Naomba udake hiyo vizuri. Haya, na tuwatendee kwa akili, wasije wakaongezeka tena, ikitokea vita wao nao wasije wakashikamana na adui zetu na kupigana nasi na kutoka katika nchi hii. Basi wakaweka wasimamizi juu yao wawatese kwa mizigo yao. Nao wakamjengea Farao miji ya kuwekea akiba, Pitomu na Ramesesi. Lakini kwa kadri walivyowatesa ndivyo walivyoongezeka na kuzidi kuenea, nao walichukiwa kwa sababu ya wana wa Israeli. Wamisri wakawatumikisha wana wa Israeli kwa ukali. 14. Wakafanya maisha yao kuwa uchungu kwa kazi ngumu, kazi ya chokaa na ya matofali na kila namna ya kazi ya mashamba, kwa kazi zao zote walizowatumikisha kwa ukali. Sasa nifate vizuri. Hapa Biblia iko inatuzungumzia kwa ajili ya wana wa Israeli. Biblia inasema hivi, mfalme Farao aliweka wasimamizi juu ya wana wa Israeli wawatese kwa mizigo yao, kazi ngumu. Na hizo kazi zote ukaangalia, Israeli walikuwa wanafanya kwa faida ya Farao mpaka maisha yao yakawa magumu. Lakini hawa watu walikuwa chini ya ahadi ya Mungu. Kuwepo na ahadi ya Mungu hakukuzuie kupatwa na matatizo. Hapana, matatizo yako pale pale na ahadi iko pale pale. Na unapopatwa na matatizo sio unakuwa na roho fulani, hapana, ni muda wa kufikia ahadi. Israeli hapa hawajatupwa, hawajakataliwa. Mungu mwenyewe aliwaingiza na Mungu mwenyewe anasababisha wateseke. Sasa Biblia inasema ilipofika kwa wakati mwafaka, Mungu alimtuma Musa ili ende akawatoe wana wa Israeli huko Misri wapate kumtumikia sasa yeye Mungu. Bwana asifiwe sana. Akaona kwa miaka 430 ambao wametumikia wa Misri imetosha, sasa ni muda wa kunitumikia mimi. Vivyo hivyo mimi na wewe tulipozaliwa kwa wakati wa ujinga kama Paulo, tulimtumikia shetani kwa njia moja au nyingine. Ilipofika kwa wakati wa Bwana akatuachia neema ya wokovu, tumeokoka ili tumtumikie kusudi twende tukaishie wapi? Mbinguni. Hatujaokoka tu kwenda mbinguni, hapana. Tumeokoka tumtumikie kisha twende wapi? Mbinguni. Fungua Biblia Kutoka 3:7 mpaka 10. Tuanze kushuka hivyo sasa. Kutoka mlango wa 3 mstari mdogo wa 7 mpaka wa 10. Biblia inasema nini? Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao. Nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, nipate kuwapandisha kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana, nchi zaayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Muhiti na Muamori na Mperizi na Muhivi na Muyebusi. Basi tazama, kilio cha wana wa Israeli kimenifikilia, tena nimeyaona hayo mateso ambayo Wamisri wanawatesa. Haya basi, nitakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli katika Misri. Tuko pamoja? Mambo matano yako hapa ambao napenda niongee na mtu mmoja jioni ya leo. Jambo la kwanza, Mungu anaona mateso ya watu wake. Jinsi alivyoona mateso ya wana wa Israeli, na ndivyo anavyoona mateso yako. Bwana asifiwe sana. Unaweza kuwa na mume wako asione mateso yako, mke wako asiyaone, mchungaji wako asione, mshirika mwenzako asione, lakini Mungu aliyekuumba, Mungu aliyekuokoa anaona mateso yako. Na anapoona, hatua ya pili, amesikia kilio chako. Unapolia usiku na mchana, sio kusema Mungu asikie, amesikia, na kwa wakati mwafaka atakujibu. Usife moyo. Bwana asifiwe sana. Jambo la tatu, nayajua maumivu yako. Bwana anajua maumivu yako. Unajua, tunapozungumzia maumivu ni kitu ambacho mtu mwenyewe ndio anajua. Wewe unaweza kuishia kunipa pole, lakini haujui maumivu ninayoyasikia. Ila Mungu hapa sio kusema anakupa pole, hapana, anajua maumivu unayoyasikia sababu ya wasimamizi ambao wa Misri waliwawekea. Jambo la nne, anashuka kuwaokoa na mikono ya Wamisri. Ni Mungu mwenyewe aliyeshuka kuwaokoa Waisraeli toka utumwa wa nini? Wa Wamisri. Na jambo la tano, amemtuma Musa kwenda kuwaokoa. Vivyo hivyo mimi na wewe tulikuwa watumwa, tulikuwa namtumikia shetani, lakini Mungu kwa huruma zake alimtuma Yesu Ili aje afanye nini? Atuokoe. Ila swala kubwa ni kwa nini Mungu alituokoa? Swala kubwa ni hapa. Haya basi, nitakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu hawa wana wa Israeli katika Misri. Kwa nini Mungu aliwatoa? Je, ili waende Kanaani? Ukasoma maandiko, hakuna mahali popote ambapo Mungu alienda na ujumbe kwa Farao ya kumwambia acha watu wangu waende Kanaani. Hakuna. Yeye aliwaambia na wapeleka Kanaani. Kumbe kabla ya kuwafikisha Kanaani ilibidi wamtumikie. Bwana tusaidie sana. Na hapo sisi tumeokolewa twende mbinguni. Kabla, ndio maana ukaulizwa swali, wewe mimi nimeokoka mwaka wa 94. Tarehe 15 mwezi wa 8 mwaka wa 94. Mtoto wa 94 leo ana miaka mingapi? 30, eh? 31. Kama ni mwanamke anaisha kuwa mama, kama ni mwanaume amesha kuwa baba. Mimi umri wangu wa wokovu ni maisha ya mtu mzima. Wengine hapa mlikuwa mjazaliwa. Au ndio umezaliwa, ndio mimi nimeokoka. Sasa sijaenda mbinguni. Sijaenda mbinguni. Ningekuwa basi tunaokoka kwenda, ningekuwa unaokoka leo, kesho unaenda wapi? Mbinguni. Sijaenda mbinguni. Sasa kwa hiyo miaka yote 31 nifanye nini? Nasubiri kwenda mbinguni? Kumbe inabidi kutumika. Bwana tusaidie sana. Hapo ukaelewa hautakuwa na ulegevu kwenye kazi ya Mungu. Tunaenda mbinguni kufanya nini? Uende mbinguni kwanza utaenda mbinguni na ripoti gani? Paulo anasema kazi nimeimaliza, ndio maana naenda. Bwana tusaidie sana. Nasema Bwana tusaidie. Nifate vizuri sasa. Nifate vizuri sasa. Aya, Mungu anaanza sasa kumuonyesha Musa ya kwamba utakapowatoa hawa watu kutoka utumwa wa Misri, sasa mambo ambayo mtafanya ni haya kwa ajili ya kufika huko Kanaani. Kutoka 3:12. Kutoka 3:12. Akasema, tuko pamoja? Bila shaka mimi nitakuwa pamoja nawe. Na dalili, sema dalili ya kuwa nimekutuma ndiyo hii, utakapokuwa umekwisha kuwatoa hawa watu katika Misri, mtaingia Kanaani. Anasema mtafanya nini? Mtamwabudu Mungu katika mlima huu. Kwa sababu ya kwanza ya wokovu wako ni kumwabudu nani? Mungu. Hiyo ndio itakuwa dalili ya kwamba umekombolewa na huyo Mungu. Hiyo ndio itakuwa dalili ya kwamba ni Mungu aliyekukomboa. Bila kuabudu, hata wokovu wako tuna mashaka nao. Sasa ninapozungumzia kuabudu hapa, usiende mbio sana. Sio na kuabudu maana sizungumzie hiyo mimi. Siende huko, usinipeleke huko. Biblia itatuambia kuabudu ni nini. Unajua waimbaji wetu wengine wanahisi kuimba wimbo wa kufuta ndio wa kuabudu. Damu ya ndio anaabudu. Haya sawa, si damu ya Yesu safi shaka. Mpaka hata wanaoimba wanaanza kusinzia. Nguvu za shetani. Wewe unaabudu unamtaja shetani. Wewe unaabudu kisha uko unamtaja shetani. Haya tumtaje tu shetani sababu wanakuwa rika na Mungu basi. Lakini sikia, na dalili ya kuwa nimekutuma ndiyo hii, utakapokuwa umekwisha kuwatoa hao watu katika Misri, mtamwabudu Mungu katika mlima huu. Dalili ya kwanza ya kwamba umekombolewa ni kuabudu.
Tuko pamoja? Nasema tuko pamoja. Twende. Biblia inasema katika kitabu cha Kutoka tunaona mara 7 Mungu alimtuma Musa kwa Farao na ujumbe mmoja tu. Na ujumbe ulikuwa unasema tu, wape watu wangu ruhusa ili wapate kunitumikia. Basi ujumbe huo mara. Kwa hiyo Mungu hakuwa na ujumbe. Hivi kanisani pastor wetu Richard leo Jumapili anafundisha kuhusu utakaso, utakatifu. Tunakuja Jumatano utakatifu. Tunakuja Ijumaa utakatifu. Tunakuja Jumapili utakatifu. Anasema wiki ijayo tutakuwa na Bishop Kapaya, na mimi nafika, Bwana amesema tujifunze utakatifu. Wengi watachoka hapa. Utaona hakuna ujumbe mwingine. Sikia, ujumbe ukajirudia, maana yake Mungu anakusudi, ambao walio wa Mungu watatulia. Baba alitufundisha hapa, huyu Kapaya hata hapitage hapa, mbona naye anakuja na ujumbe huo huo? Kuna kitu Mungu anataka kwetu. Sasa kama Mungu amerudia mara 7 ujumbe huo mmoja tu, habadilishi, ya kusema wape watu wangu ruhusa ili wapate kunitumikia. Mara ya kwanza, Kumbukumbu la Kutoka 4:22 mpaka 23. Kutoka mlango wa 4 mstari mdogo wa 22 mpaka 23. Anasema nini? Nawe umwambie Farao, Bwana asema hivi, Israeli ni mwanangu mimi, mzaliwa wangu wa kwanza. Nami nimekuambia mpe mwanangu ruhusa aende ili apate kuingia Kanani. Aende afanye nini? Kumbe Mungu aliwaokoa Israeli toka Misri wafanye nini? Nawe umekataa kumpa ruhusa aende. Angalia basi, mimi nitamuua mwanao mzaliwa wa kwanza wako. Hapa naomba unielewe mtu wa Mungu. Wakristo wengi wanapoteza ajira, wanaharibiwa na kazi ya mikono. Wameanza miradi ya maendeleo na miradi kaanza kuonyesha kabisa ya kwamba mambo yanaenda kulipa, ghafla yanayeyuka. Sababu kibibilia, kila jambo, kila shughuli itakayokuzuia usimtumikie Mungu ipasavyo, Mungu ataiua. Ukubaliane nami usikubaliane nami, mstari ule pale. Jambo lilikuwa ili wazaliwa wa kwanza wa Farao wasiuawe, lazima Farao aache Israeli wakamtumikia. Wakakataa, wewe Farao, mimi nitaua wazaliwa wako wa kwanza. Na kweli alipoua wazaliwa wa kwanza, Farao akaachia. Kwa hiyo taarifa jioni ya leo ni kwamba usifikie mpaka hatua shughuli zako zife njoo uanze kutumika. Tumika ukiwa na shughuli zako. Sisi tuna mfumo wa Nehemia, mkono mmoja silaha, mkono mmoja kujenga. Sio mikono yote silaha, hatutajenga. Sio mikono yote kujenga, hatutapigana. Mkono mmoja unapigana, mmoja unajenga. Kimoja kisiharibu kingine. Tuko pamoja? Nasema tuko pamoja. Watu wa Mungu, niko naeleweka? Naomba unielewe vizuri hapa. Acha kutafuta roho ya kuombewa. Oh, ni roho ya laana. Mimi hatunaka. Unasikia mtu anasema, mchungaji, sina damu ya biashara. Naambia hauna damu ya biashara. Na alijaribu biashara fulani kaenda vizuri, ghafla yeah. Haya, ulienda maabara ipi wakakucheki wakasema huna damu ya biashara? Unasahau Ulipokuja hapa kwa machozi ukaombewa kwenye madhabahu hii, na Bwana alipokupa ajira unakuwa bize. Wewe unakuwa tu bwana, mchungaji niko bize sana. Kana kabla wewe hujaajiriwa hiyo kazi haikuwepo. Na kama hautastaafu ukastaafu, maana kampuni inafungwa. Ndio maana wafanyakazi wanawapatiaga likizo kukuonyesha ya kwamba hata bila wewe kazi itafanyika. Kisha wakisha kuchoka wanakuweka garage, lakini kampuni inaendelea. Unaitwa mstaafu. Lakini huko kwa huyo baba hakuna kustaafu mpaka useme kazi nimeimaliza. Bwana asifiwe sana. Nasema Bwana asifiwe. Kwa tunaona mara ya kwanza Mungu anamtuma Musa kwa Farao, anampa ujumbe ya kwamba Israeli ni mzaliwa wangu wa kwanza. Nimekwambia mpe ruhusa aende ili anitumikie. Wewe haupendi, basi na mimi nitaua mzaliwa wako wa kwanza. Bwana tusaidie sana. Ukasoma Matendo ya Mitume mlango wa 12, ukaanza mlango wa kwanza nenda mpaka 21 mpaka 24. Tusome 21 mpaka 24 Matendo ya Mitume. Ukasoma Matendo ya Mitume 12:21, nasema basi siku moja iliyoazimiwa, Herode akajivika mavazi ya kifalme, akaketi katika kiti cha enzi, akatoa hotuba mbele yao. Watu wakapiga kelele wakisema, ni sauti ya Mungu, si sauti ya mwanadamu. Mara malaika wa Bwana akampiga kwa sababu hakumpa Mungu utukufu, akaliwa na chango, akatokwa na roho. 10:24, neno la Bwana likazidi na kuenea. Hapo ukaanza mstari wa kwanza wa Matendo ya Mitume 12, njoo utaelewa. Utaona Herode alikuwa kama kikwazo kwa ajili ya Injili. Akamchukua Yakobo akamuua kwa msumeno. Alipoona Wayahudi wamefurahi, akamchukua na Petro akamtupa ndani ile amuue baada ya sikukuu. Lakini kanisa wakaomba, malaika akamuokoa Petro. Lakini ile ikasababisha Injili inakuwa na mashaka mashaka. Watu wana hofu ya kuhubiri Injili, sababu kama wamefanya hivyo kwa viongozi wa dini, sisi wa huko chini tutakuwa wageni wa nani? Ilibidi Mungu amshughulikie Herode. Bwana tusaidie sana. Ilibidi Mungu amshughulikie yule anayekuwa kikwazo Injili isihubiriwe. Vivyo hivyo Mungu anashughulikia kila shughuli, kila kazi, kila ajira, kila kitu kinachokusababisha wewe usimtumikie ipasavyo. Atakishughulikia tu. Alipompiga tu kwa chango akatokwa na roho, mstari unaofuata Biblia inasema neno likaenea. Bwana asifiwe sana. Neno la Bwana likazidi kuenea. Bwana asifiwe. Kikwazo kimetolewa. Sijui kama uko unanielewa. Hata ukuitikia amen, utaelewa tu, utakaa chumbani utanielewa tu. Wewe unakuwa busy kuliko kazi ya Mungu. Kuna wengine tuliwaombea hawakuwa na watoto. Dadola anakuja, mama mkwe anatoka huko Tanga. Anafika anaanza kubeba mwiko, mtwangio, anaweka kino, kakino kadogo kakutwangia tomato, anaweka mgongoni, anafunga na nani. Ule mtoto anamwambia mama ni sasa hauzai. Mwaka 7 wa ndoa hauzai, acha nibebe hata ai, ona maumivu kama haya. Kisha akamwikalisha kikao akamwambia tuko tarehe 2 mwezi wa kwanza. Ifikapo tarehe 2 mwezi wa kwanza mwakani, kama utakuwa hujazaa, tutamletea kijana wetu mke kutoka kijijini kwetu. Si unajua watu wa Tanga? Tutamleta. Kama wewe utaondoka, utaondoka. Kama hutaondoka, mwaka wa 7 tunakupelekea mwaka wa 8, tosha. Sasa huyu dada alikuwa mtunza hazina wa hii nani jumuiya ya Waroma Katoliki wakati tuko Salasala kule. Njoo mtunza hazina wao. Sasa wakati tumeanza huduma alikuwa anatuona kama hatuna akili. Mume wake akamwambia, mke wangu, mimi nakupenda, siwezi kukuacha. Tunafanyaje sasa?
Tutoke kwanza Katoliki. Jambo la kwanza tutafute kanisa. Mke wake akamwambia sasa si kanisa ile imeanza hapa. Kaka kanisa kadogo kadogo haka. Twende kwa watumishi wenye majina kama Mwingira, mzee wa upako, ndio wakati ule na misukule, wakina Kakobe. Mke wake akamwambia hapana mume wangu, makanisa yanayoanza anza ndio nguvu za Mungu zinakuaga. Yale wameshakuwa na mazoea. Tukimbilie tu hapa. Jumapili moja naona jirani yangu anapaki Prado yake, anaingia na mke wake kanisani. Wakati unajua ni mtu wa jumuiya, viti vya jumuiya vinakaaga pale, sababu alikuwa tu jirani hivi, sawa hapa na hapa dukani. Niko madhabahu, niko naangalia, namuona simuone. Sengine jirani anakuja kunitia moyo. Bwana asifiwe, amen. Ibada inaisha, wanaonana na mimi. Oh baba, kuna 1 2 3 4 5. Nikaambia kwa hiyo tarehe 2 mwakani asipopata mtoto ndoa inakufa. Wamempa mwaka mzima. Mbona ni mwingi sana? Tena mnaweza kuwa na mimba ya pili. Nikamwambia si mtoto miezi 9. Mwezi wa 10, wa 11, wa 12 unaingiza nyingine 2. Sasa itafika ile tarehe 2 ana mimba na mtoto. Akaona akasema, baba hauelewi ninachokuambia, lakini mimi nikamwambia nakuelewa. Mimi nakuelewa, njoo niko nakwambia kweli. Haya, piga magoti. Nikawafanyisha sala ya toba, nikawashikisha mikono. Wala sikuomba sana mpaka nitoke. Kwanza nimeshaomba, nimeshahubiri. Sasa nguvu ya kuomba sana iko wapi? Nikasema Baba, katika jina la Yesu. Unaitwa nani? Akataja jina lake. Mume unaitwa nani? Akataja jina. Nikataja majina, nikasema Mungu uwafurahishe, sababu mtoto ni zawadi kutoka kwako. Ili hawa wamama wanaanza kubeba vino na mitwangio mgongoni watambue ya kwamba wewe ni Mungu, kwa jina la Yesu. Nikamwambia mwanaume, shika tumbo la mke wako. Akashika, nikaweka mkono juu ya mkono wa mume wake, nikazungumza mambo ambayo nikasema amin. Akaniuliza, baba imeisha? Mimi naambia imeisha, nendeni mkapate mtoto. Wakatoka pale, mume akanuna, akaambia mke, nalikwambia nini? Utu tumakanisa tunaoanza anza utu. Sasa njoo amefanya nini pale? Mke akaambia sasa wewe ulipenda wafanye nini? Kumbe walipenda niwaambie watoe sadaka ya kujiambatanisha. Unaona wameshazoea vitu fulani ambavyo mimi sina. Na ndio maana tunakufa na umaskini, pastor. Kumbe hela zipo kwa hawa watu. Anakuja vile ukampiga bilioni milioni 2 anatoa. Nikaangalia sasa, hey, kumbe haya mke haya akasema haya Jumapili yeye hajaja kanisani. Mke wake akaja. Wiki iliyofuata hajaja kanisa. Wiki iliyofuata naona yeye ndio anakuja, mke hajaja. Kisha baada ya ibada sasa, baba nitubu kwanza. Mimi naambia unatubu nini? Hasa unajua siku tulikuja hapa maombi uliyotuombea baba. Mimi naambia wewe unacheka unalia. Akasema maombi uliyotuombea. Mambo ya Mungu kweli yachunguziki. Simama wiki ya pili hii eti ni mjamzito. Mimi nikamwambia si mimi nilikwambia utazaa mwezi wa 9 ndio mke wako atazaa. Kisha ile tarehe 2 mwezi wa pili mwakani atakuwa na mimba ya pili. Ndio nilikwambia hivyo. Au unasahau? Baba, unajua sikuamini mimi sasa umeshaamini imekwisha. Akampeleka mkewe kliniki wapi? Nani hiyo hospitali inaitwa? Sababu ana hela. Kwenda tena kule, ona sasa madaktari. Madaktari wana uongo. Oh, jinsi mimba imeingia, asibebe hata ndoo ya lita 5, inabidi akae bed rest. Mume anakuja tena mbio, oh baba. Mimi nikamwambia hiyo mimba sio Mungu aliyeleta. Kama Mungu ndio aliingiza hiyo mimba, hamna cha bed rest, hakuna cha operation, hakuna, atafanya kazi yote na atakula kila kitu. Hali udongo, sababu yeye sio nyoka, hatakula mavumbi, hatakataa perfume, atakuwa mlete hapa tuombe. Nikamwambia Mungu, kama ujauzito umetoka kwako, sitaki kusikia chochote cha madaktari. Kama ukutoka kwako, amchukie mume wake, akatae perfume, akatae chakula, aanze kutapika tapika kama hana akili. Mimi nikakuombea, unaweza ukanishangaa. Ndivyo naombaga. Natamka kabisa hivyo. Amen, amen. Akaenda, akaenda, akaenda clinic. Inaenda kufika wiki kama ya 32, sababu na 36 mpaka 42 hapo. Oh, wewe njia ndogo itabidi kwa operation. Kumbe madaktari wanaona jamaa na mishiko wamzalishie vikorokoro.
Jamaa naye mjanja wakamwambia tu, anapiga simu kwa mchungaji. Mpaka mke wangu sasa hii mimba inakuwa yako baba, kwani kila kitu? Nikasema haya ndio uchungaji. Baba mwe kwa operation sasa njoo mimi nasa nikuulize, anasema ni sahihi. Mimi naambia usiweke sahihi yako. Mke wako hatajifungua kwa operation, atajifungua salama salmini bila shida. Haya baba, wakarudi. Mwakani kama nilivyosema, wao wakawa wanazaa kila Jumamosi kufidia miaka iliyolia na panane na tununu na manemane. Ikatokea nini? Kanisani haonekane tena. Ukampigia, oh baba, usiku hatukulala, mtoto alisumbua. Ziwa ilifanya. Nikaambia mwanangu, Kutoka 4:22-23 sitamani kufikia. Aliposoma kesho akaja kanisani, mpaka kesho anakujaga. Kumbe tafuta kumbipu Mungu. Nikasema jinsi alivyokupa anaweza akamchukua na wala hana hasara. Bwana tusaidie sana. Nasema Bwana tusaidie. Mara ya pili, sikia ujumbe alipomtuma mara ya pili, Kutoka 7:16. Mara ya pili, Kutoka 7:16 anasema nini? Kutoka 7:16. Nawe umwambie Bwana Mungu wa Waebrania amenituma nije kwako kusema, wape watu wangu ruhusa ili wapate jangwani. Nawe tazama, hujasikia hata sasa. Ujumbe ni ule ule tu, wape watu wangu ruhusa wapate kufanya nini? Kunitumikia. Bwana asifiwe sana. Unaona ni jinsi gani Mungu anaweka uzito, sababu ya wokovu wako ni ili umtumikie. Kwa usipomtumikia hata wokovu wako hauna ule thamani yake. Twende mara ya tatu, Kutoka ile 8:1. Anamtuma Musa kwa Farao mara ya tatu, Kutoka 8:1. Anasema nini? Bwana akamwambia Musa, ingia kwa Farao umwambie Bwana asema hivi, wape watu wangu ruhusa ili wapate kunitumikia. Huyo ndio Mungu, habadilishi ujumbe mpaka utimie. Mara ya ngapi? Ya nne, Kutoka 8:20. Mara ya nne, Kutoka 8:20. Bwana akamwambia Musa, inuka asubuhi na mapema, usimame mbele ya Farao. Angalia, atoka aenda majini. Kamwambie Bwana asema, wape watu wangu ruhusa waende zao ili wanitumikie mimi. Jamani, tuko pamoja? Nani kwa anatuma ujumbe? Mungu habadilishi, kuonesha msisitizo kwa nini amewaokoa wana wa Israeli, ni ili wamtumikie yeye. Mara ya ngapi? Ya tano, Kutoka 9:1. Mara ya tano, Kutoka 9:1. Anasema nini? Ndipo Bwana akamwambia Musa, ingia wewe kwa Farao umwambie Bwana Mungu wa Waebrania yu asema, wape ruhusa watu wangu ili waende wanitumikie. Nafikiri Farao alikuwa ameshachoka huu ujumbe. Ilikuwa tu akimwona Musa anaingia, Bwana anasema nini sasa? Wape watu Musa, hauna ujumbe mwingine, toka mbele yangu. Una ujumbe. Bwana anasema nini? Una ujumbe. Njoo na ujumbe mwingine. Mara ya sita, Kutoka 9:13. Kutoka 9:13. Anasema nini? Bwana akamwambia Musa, ondoka asubuhi na mapema, ukasimame mbele ya Farao, umwambie Bwana Mungu wa Waebrania asema, wape watu wangu ruhusa waende ili wanitumikie. Haya, mara ya saba, Kutoka 10:3. Kutoka mlango wa 10 mstari wa 3. Basi Musa na Haruni wakaingia kwa Farao na kumwambia, Bwana Mungu wa Waebrania asema hivi, je, utakataa hata lini kujinyenyekesha mbele zangu? Wape watu wangu ruhusa waende zao ili Nitumikie. Bwana asifiwe sana. Nasema Bwana asifiwe. Tuko pamoja watu wa Mungu. Tunasema katika kusoma, sijaona mahali ambapo Mungu alimtuma Musa kwa Farao na ujumbe wa kusema wape watu wangu ruhusa ili waingie Kanani, bali ujumbe ni wape watu wangu ruhusa ili wanitumikie. Kwa hiyo dhumuni la Mungu kutuokoa ni ili tumwabudu na kumtumikia. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hitimisho. Katika kumtumikia Mungu tunazo faida nyingi sana. Toka, andika Kutoka 23. Kutoka 23. Kutoka 23 mstari mdogo wa 25 mpaka 27. Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Hapatakuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitazitimiza. Nitatuma utisho wangu ukutangulie mbele yako, nami nitawafadhaisha watu wote utakaowafikiria, nami nitawafanya au adui zako wote wakuonyeshe maungo yao. Hizo ndizo faida za kumtumikia nani? Mungu. Bwana asifiwe sana. Sasa kuhusu kuabudu na kumtumikia tutaona kesho. Huko kuabudu anakosema hapo ni upi na kumtumikia huko ni upi. Bwana asifiwe sana. Simama kwa miguu yako. Sisi tunaenda na muda. Tuna ngozi ya Kiafrika lakini moyo wa kizungu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Umeniokoa ili nikutumikie. Mara saba, namba ya ukamilifu, namba ya utimilifu. Bwana anatuma ujumbe mmoja tu kwa Farao, wape watu wangu ruhusa wafanye nini? Wanitumikie. Jamani, Mungu ambaye angeweza kusema mara moja tu, lakini anarudia mara saba. Ni kuweka mkazo, kusisitiza, kuonyesha ya kwamba haja ya moyo wake, mapenzi yake kwangu mimi na wewe alipotuokoa ni ili tupate kumtumikia. Kila mmoja na nafasi yake. Shemasi kwenye ushemasi, mzee wa kanisa kwenye uzee wa kanisa, waimbaji kwenye uimbaji, wahudumu kwenye huduma, wahubiri kwenye kuhubiri, walimu kwa kufundisha. Kila mmoja asimame na nafasi yake ili kazi ya Mungu mahali hapa isonge mbele. Bwana asifiwe sana. Mpaka majirani watambue ya kwamba hapa pana Mungu na pana watumishi, kwa sababu ndilo kusudi la wokovu wetu. Wape watu wangu ruhusa ili waende kunitumikia. Kisha anawaambia wana mtamtumikia Bwana naye atabariki maji yenu, atabariki chakula chenu. Atafanya nini? Ataondoa magonjwa katikati yenu. Na alikuwa anaongea jana na Pastor Alex, anasema baba Maboya nimemjua ningali kadogo, iko anakuja pale Mwanza, na alikuwa kadogo, katoto kadogo kama darasa la pili kama, lakini mpaka leo hazeeki, yupo tu kijana. Nikaambia mwanangu, mtu anayemtumikia Mungu hazeekagi. Unazeeka, unazeekea nini kwanza? Ili uende wapi? Bwana tusaidie sana. Kila itwapo leo Mungu anakufanya mpya, sababu bado anakuhitaji. Akanambia nilikuwa mdogo, majuzi namuona kwenye TV. Ah, si huyu tu yule waka namuona, ndio yeye ule tu, nywele tu ndio itabadilika, nguvu ni ile ile, sauti ile ile, uwezo ule ule, sababu mtu anamtumikia Mungu. Wewe unazembea zembea kumtumikia Mungu. Bwana tusaidie sana. Unamtumikia Mungu kibosi bosi. Tumtumikie Mungu. Inua mikono yako, rudia maneno yasema: Baba, katika jina la Yesu, umethibitisha na umesisitiza mara saba mbele ya Farao Ambao ni picha ya shetani leo, ya kwamba umeniokoa ili nikutumikie. Kwa jina la Yesu, nipe uwezo, nipe mamlaka, niwezeshe katika kukutumikia. Nakataa ulegevu, nakataa uvivu, nakataa sababu sababu, nakataa kufa moyo, nakataa kukata tamaa. Haijalishi njia ninayopitia, mapito unayonipitisha, milima na mabonde ninayopanda na kushuka, hazma yangu nitakutumikia. Kama alivyosema Yoshua, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Katika jina la Yesu, nakabidhi ujana wangu mikononi mwako, uhai wangu mikononi mwako, siku zangu za kuishi hapa chini ya jua na zikabidhi mikononi mwako, ili nikutumikie, niyatimize yaliyo kusudi lako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Omba kwa maneno yako mwenyewe. Baba, katika jina la Yesu nakuja mbele zako majira na nyakati kama haya, mfalme wa amani. Mara saba neno lako linatuthibitishia ulimtuma Musa kwa Farao.